Watumishi na madiwani wilayani Muheza wamesema kuwa mafunzo ya ujasiriamali waliopatiwa kutoka kwa wakufunzi wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo kilichoko mkoani Dodoma yatawaletea tija katika kujitegemea kiuchumi mbali na ajira walionayo. Wameyasema hayo mara baada ya kumalizika kwa mafunzo hayo, ambapo wametoa ushauri kwa wanajamii kuchangamkia fursa kama hizo pindi zinapotokea.
Haya mafunzo hayakunipita bure bure, isipokuwa kikubwa nimeona kwenye upande wa mada zilizowasilishwa na mwasilishaji pale, hasa kwenye upande wa ujasiriamali. Kiukweli mimi mwenyewe ni mjasiriamali kwa sababu nina kazi zangu binafsi za kujiwezesha mimi mwenyewe, na huku ninahudumia wananchi. Hivyo hivyo nashiriki kila kikao cha baraza la halmashauri kwa niaba ya madiwani kuwakilisha wananchi wangu wa kata ya Majengo, na wasili na ninafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nitoe angalizo kwa sisi waheshimiwa na wasiokuwa waheshimiwa, nikimaanisha kama vile wananchi. Tunaposikia labda kuna vikao kama hivi vya kupata fursa ya kupata masomo ya kuhusiana na masuala ya ujasiriamali, tujitokeze, tusisite. Kuna vitu vingi tunavikosa tukiwa tuko nje, hatukwenda kwenye zoezi lile.
Lakini kubwa zaidi pia limetupa ujasiri wa sisi wenyewe kwenda kujenga mazingira ya kujiamini kiuchumi na kutengeneza uchumi wetu. Kwa maana ndani ya ujasiriamali utatufanya sisi tuwe tumepata uwezo wa kujiajiri wenyewe, na kwa kuwa udiwani ni utumishi, sio ajira, imetuongezea nguvu ya sisi wenyewe kwenda kufanya kazi binafsi. Kwa maana tumepata elimu namna ya kuunda miradi, tunaweza pia jinsi ya kutafuta mtaji. Lakini kikubwa ambacho ni cha ziada zaidi, mafunzo haya yametuleta karibu na kujua mipaka yetu ya kazi baina ya watumishi na waheshimiwa madiwani, lakini pia zaidi kujua namna gani diwani anatakiwa awe kwenye jamii yake iliyomchagua na jinsi ya yeye kurudi kwa wananchi waliomchagua.
Mkurugenzi wilaya ya Muheza Emigidius Kasunzu amewaasa watumishi kuhakikisha wanafanyia kazi mafunzo hayo.
Kuwaasa wataalamu wenzangu, leo tumepata dozi. Hii dozi tuitumie kwenda kubadilika katika majukumu yetu ya kila siku. Tuitumie dozi hii kwenda kuweka mipaka halisi ya majukumu yetu ili tulete tija katika majukumu ambayo tunayafanya. Kazi tunayoifanya ina changamoto nyingi na inahitaji ubunifu mkubwa. Kwa sababu tumepata shule ya kutosha, naamini tutakuwa wabunifu wazuri zaidi.
Wilaya ya Muheza, katika siku mbili hizi za mafunzo tumefarijika sana kupata uwezeshaji kutoka kwa wakufunzi wetu kutoka Hombolo, na mengi ni ya kukumbushwa kwa sababu tumekuwa tunaendelea nayo, lakini wakati fulani bila kuyajua vizuri kwa wale wachache. Lakini niseme tumetumia fedha ya halmashauri. Imani yangu ni kwamba tupate matokeo halisi ya matumizi ya fedha hii mara baada ya watu wameshajitolea kuwa mawakili wa halmashauri yetu. Tusiwarudishe nyuma, tusiwajadili, tuwaunge mkono.
Washiriki wenzangu, tumejifunza mambo mengi japo kwa muda mfupi, lakini yamekuwa ni mambo ya msingi ambayo yanatuwezesha kwenda kutekeleza shughuli zetu za kila siku, lakini pia katika kuboresha shughuli mbalimbali za maendeleo katika halmashauri ambayo sote hapa tumepewa dhamana ya kuiongoza. Mimi kama katibu tawala nimeletwa Muheza kusaidia kusukuma gurudumu la maendeleo katika wilaya. Waheshimiwa madiwani wamechaguliwa na wananchi, mmepewa dhamana hiyo ya kuhakikisha mnasimamia maendeleo katika halmashauri. Lakini pia mkurugenzi na wewe umeletwa kuhakikisha halmashauri inaenda vizuri chini ya usimamizi wako.
Mkufunzi wa mafunzo hayo kutoka chuo cha serikali za mitaa Hombolo, Mligo Mnada, amesema baadhi ya watumishi hutegemea mshahara ambapo unakuwa haukidhi mahitaji.
Kuja hapa Muheza kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa waheshimiwa madiwani pamoja na viongozi wa mamlaka Serikali za mitaa, hasa katika ngazi za wakuu wa idara. Za ujasiriamali kwa watumishi, tumegundua kwamba kwa sababu ya hali ya watumishi ya kutegemea sana mshahara, wamekuwa wengine wakiingia katika matatizo makubwa, kwa sababu mshahara ukiulinganisha na mahitaji yanayokuwepo yamekuwa ni makubwa. Kwa hiyo wanajikuta baadhi ya watumishi hata ule utendaji wao unashuka.
Mafunzo hayo ya siku mbili kutoka kwa wakufunzi wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo imejumuisha madiwani, wakuu wa idara na vitengo, lenga kuleta ufanisi katika utendaji kazi. Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe, Flora Maingu, Tanga.